Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na ripoti kutokea Tanzania, Calvary Tabernacle Church, na niko na mtumishi wa Bwana anaitwa Miko Enoch. Kwa baadhi ya watu wanajua utumishi wake ni upi, lakini yeye mwenyewe ataweza kutuambia nini anachofanya katika kanisa la Mwenyezi Mungu, na pia kuna mengi ambayo tutazungumza ambayo ndio sababu ya sisi kumtafuta mtumishi ili tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Mimi nikuombe tafadhali, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, ni vyema zaidi ukisubscribe, lakini pia hakikisha una turn on notification ili wa kwanza kupokea exclusive interview kutoka kwetu. Hii ni Mino TV na mimi naitwa Nondo Official. Mtumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Samahani kwa hilo. Mambo yanaendeleaje lakini?
Mambo yanaendelea vizuri, tuko poa kwa neema ya Mungu. Tunamshukuru Mungu tuko salama.
Huduma zinaendeleaje?
Huduma pia zinaendelea vizuri kwa msaada wa Mungu. Kila kitu tunakifanya kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa.
Jina mtumishi ni jina ambalo yeyote ambaye yupo kanisani anaweza kuitwa. Mwimbaji, mchungaji, padri, yani mtu yote ambaye anajihusisha na Mungu kuitwa mtumishi ni kawaida, mtumishi wa Mungu. Lakini sasa wewe labda watu wangetamani kujua kwamba Miko Bernard yeye ni mtumishi wa Mungu kwa engo ipi?
Okay. Mimi naitwa Micro Enoch, ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu hapa Tanzania Calvary Tabernacle Church kwa kipande cha uimbaji. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa kanisani, nje ya kanisani, nje ya nchi ya Tanzania na Tanzania pia. Ndio.
Samahani kwa kujaji ile, lakini kwa muonekano tu nadhani hatuwezi kusema wewe ni mtu mzima kivile. Bado upo kwenye umri wa ujana. Na limekuwa jambo ambalo si la kawaida kumuona kijana wa rika kama yako akijitolea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa 100%. Kwako ilikuwaje ize mpaka kuamua kuacha, ukaamua kutokufanya muziki wa kidunia wa Bongo Flava na nini, kwa sababu huko vijana wengi wanaona kama kujipata inakuwa ni simple. Kwa nini wewe ukaamua kwenda kwenye gospel?
Ni historia ndefu, lakini kwa ufupi naweza kusema kwamba ilikuwa ni mpango wa Mungu, kwa sababu mimi muda familia yangu yote ni ya Kikristo, baba na mama na ndugu zangu zote wote ni Wakristo, watumishi wa Mungu wanaoimba, lakini mimi nilikuwa naimba Bongo Flava. Ya, bado ningali mdogo, miaka 6, 7 hivyo 9 huko nilikuwa naipambania hiyo Bongo Flava wakati niko nyumbani. Lakini Mungu alivyoamua, kwa sababu wazazi walijaribu kunitenganisha na hiyo muziki, ilikuwa vigumu. Ilipofika wakati wa Mungu, niliachana nao nikaanza kumtumikia Mungu katika uimbaji wa nyimbo za Injili. Ya, nilivyoanza hivyo nikaendelea, nikaona kabisa huko upande huko nilikuwa napoteza muda bure. Na nilipo sasa nafanya kitu ambacho kiko muhimu sana ambacho kitanisaidia kwenye maisha yangu ya kesho na katika safari yangu ya kwenda mbinguni.
Okay. Kwenye swala nzima la vijana kama sisi kujitolea kumtumikia Mwenyezi Mungu, kuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo. Zingine ikiwa kupoteza marafiki ambao labda ulikuwa nao, mlikuwa mnafanya mishe za hapa na pale za kiujana, lakini baada ya wewe kuamua kwamba mimi nimeanza kumtumikia Mwenyezi Mungu, kuna wengine wanaamua kujitenga na wewe. Yawezekana hizi mitikasi ulikutana nazo.
Ya, ilikuwa mengi sana, yani nilikutana nazo, ilikuwa ni makubwa zaidi kwa sababu marafiki ambao tulikuwa tunaenda nao kwenye vitu kama vya kuenjoy, masherehe hivyo, kila mtu alikupotezea. Kwa sababu kila anayekuita tena tufanye hiki, wewe unakuwa unakiona kwako ni kitu kibaya, hauwezi kukifanya. Ukishamkatalia mtu mara mbili, mara tatu, anakukaushia. Kwa hiyo anakuona tu haufai tena kuwa karibu yake. Ndio hivyo, changamoto ilikuwa kubwa, ni kubwa, lakini iliumiza, ila baadaye nilikuja kuelewa kwa sababu upande nilipo ni upande ambao ni sahihi zaidi kuliko nilipokuwa.
Okay.
Ndio.
Ni kweli kwamba huwezi kuwa mtumishi wa kweli wa Mungu bila kuwa na mwanamke, bila kuoa namaanisha?
Hapana, unaweza ukakuwa mtumishi wa Mungu bila kuoa. Na kuoa kwa sababu kuoa ni kitu ambacho inalazimisha kwa mwanaume wote kuwa na mke. Kwa Sababu Biblia inasema anayepata mke anapata kitu chema. Unaona? Kwa hiyo kuoa ni jambo muhimu pia, lakini kuoa huwezi kumzuia mtu kufanya kazi ya Mungu.
Okay.
Yeah.
Kama Miko Enoch, tukisema wewe ni mtumishi, mwimbaji wa nyimbo za Injili, nyimbo za Injili ni mahubiri tosha. Labda natamani hili pointi kupata pia neno kutoka kwako, kwa sababu ni moja ya mjadala ambao uko mtandaoni, vijana wamekuwa nao sana na kila mmoja amekuwa akitamani kujua ukweli ni upi. Hivi ni kosa au ni dhambi mtoto wa kike kuvaa suruali?
Kuvaa suruali sehemu gani? Kwenye kanisani au mtaani au vipi? Au suruali tu?
Yaani kuvaa tu suruali, haijalishi kwamba inaweza ikawa inamstiri, kwa sababu kuna suruali kubwa ambazo zina cover vizuri maumbo ya mwanamke, lakini ni muundo wa suruali. Na kuna zile suruali zinazobana, kuna zingine ambazo hivyo, zingine zimekatwakatwa na nini, lakini point ni kwamba je, kuvaa suruali, mwanamke kuvaa suruali, iwe kwamba ni suruali kubwa yenye kumstiri vizuri, aidha iwe suruali ambayo si nzuri, kuvaa suruali tu mwanamke anaruhusiwa kiimani, Kikristo, au ni dhambi ya stahili?
Asante sana kwa hiyo swali, lakini nitaijibu kwa uelewa wangu kidogo. Unajua tukiongelea kuhusu imani na kwenye imani tukaingia kwenye mavazi, ni vitu viwili, ni vitu ambavyo vitakuwa vinatutupa sisi wote wa Kristo pembeni. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kipindi cha wale ambao tunaita mitume wa Yesu, wakina Yesu mwenyewe, Petro, Yohana, umeona? Walikuwa wanavaa ile makanzu kama ndugu zetu wa Waislamu. Wote walikuwa wanavaa hizo makanzu. Kwa hiyo na wanawake na wanaume, wavulana wote makanzu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tamaduni yao. Kwa sasa dunia iko nenda nabadilika, lakini kwa dunia kwenda nabadilika kwenye utamaduni wa Kiafrika kuna zile nguo unatakiwa wewe mwanamke unaiangalia unaivaaje kama Mkristo. Unasikia? Watu wengine wanafanya kwa kupitiliza, kwa kuiga. Umeona? Unaweza kuona mfano msanii wa nyimbo ya Bongo Flava amevaa kisuruali fulani hivi, anakivaa hivyo. Sasa na wewe ule anakivaa kwenye video au kwenye jukwaa, akikuwa kwenye mishemishe yake. Lakini wewe mtoto, wewe kama Mkristo au dada mwenyewe unamjua Mungu, unajiheshimu, hawezi kukopi anachokifanya.
Yeye anafanya kisanaa.
Yeye anafanya kisanaa. Lakini wewe unaendana na nini? Na neno la Mungu. Unasikia? Ndio kwa upande wangu, kwa uelewa wangu hivyo. Kwa hiyo siwezi kumwambia mwanamke usivae suruali. Ana akili zake na anajielewa. Kwa sababu hata zamani ilikuwa ni maandiko kwamba mwanamke astahili kuhubiri madhabahuni. Lakini kwa ulimwengu wa sasa utasikia mamangu wa kiroho ni mama mchungaji fulani hivyo, ana kanisa kubwa. Kwa hiyo kila kitu kinaendana na mabadiliko ya ulimwengu. Kikubwa ni wokovu wa ndani. Ukishamjua unayemtumikia utafocus na nini? Na ile kazi unayoifanya.
Okay. Narudi nyuma ambako ulitueleza kwamba huko nyuma ushawahi kuimba Bongo Flava. Na katika pitapita zangu kuna moja interview yako nishawahi kukutana nayo ambayo ulieleza kwamba kuna wakati ulitekwa sana na ALIKIBA. Nyimbo za ALIKIBA zilikuwa zimekuteka kwelikweli. Sasa natamani kupata historia kidogo kwa upande huo. Ilikuwaje na ulianza kumsikiliza ALIKIBA ukiwa labda na umri wa miaka mingapi, na ulifanya fanya vitu gani, na kwa nini ulimpenda sana yeye, kwa sababu kulikuwa wasanii wengi na mpaka sasa umefika kuwa mtumishi wa Bwana kwa upande wa nyimbo za Injili. Je, bado anasikilizaga sikilizaga kidogo kidogo nyimbo za King?
ALIKIBA ni msanii ambao nilimpenda sana. Kwa kumpenda hivyo, na wakati mimi naimba zile Bongo Flava, kwanza nilikuwa naifanya kwa kutoroka nyumbani. Nasikia, si nilikwambia kwamba nyumbani kwetu wote walikuwa Wakristo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya, mimi naweza kuja kanisani nafanya mazoezi Jumamosi, lakini Jumapili siende kanisani, naenda kwenye show. Umeona? ALIKIBA ni mtu nilimpenda sana, nilikuwa napenda nyimbo zake. Kwa sababu gani?
Ilikuwa inaniingizia pia pesa. Unajua wakati huko Kongo, Kiswahili cha Kongo na cha Tanzania ni vitu viwili tofauti. Umeona? Sasa unavyoimba ile ladha ya huku afu hauijui lakini una force. Afu uko mtoto mdogo. Yaani unajikuta hela imeingia nyingi hivyo. Na ni msanii ambaye nilimpenda tu kabisa. Sio kwamba namchukia hata leo, na kwenye muziki hawezi kunini, hawezi kukataa kusikia. Unaweza sema mimi sitamsikia ALIKIBA, unapanda basi. Kwa sababu basi sio ya kwako. Unamkuta King ananguruma, unafanyaje? Utasikia tu, lakini ndo hivyo.
Utasikilia.
Kwa hiyo ushaamua ndani. Kwa hiyo kila kitu cha dunia inatakiwa ukisikie, lakini hautakiwi kukifanya. Kwa sababu kwa sasa sio tena lazima ulivyokuwa unaifanya zamani. Yeah.
Okay. Kwa hiyo kwa kipindi hicho ulikuwa unafanya show, yani ulikuwa unatumia nyimbo za ALIKIBA kwenye hizo shows ambazo ulikuwa unaenda.
Tulikuwa na timu sasa tulikuwa naimba zile ma hip hop na rap. Sasa mimi nilikuwa naimba zile nyimbo zake za ALIKIBA.
R&B, Bongo Flava.
Aha.
Okay.
Tunaona kwenye group kama tulishapangwa kuimba nyimbo 5, wanaweza kuniwekea hata 2 naimba mwenyewe na perform zile nyimbo za na perform live, sio na CD. Kwa hiyo mimi naifanyia mazoezi nazishika zote kichwani humo zinakaa. Nasikia mistari zote za ALIKIBA zinakaa, alafu siku ya tukio mimi na perform.
Okay.
Unapo perform una
Kwa kipindi hicho umesema ulikuwa kama na umri wa miaka mingapi?
6, 7 na yani nilienda mpaka miaka 9 hivi. Ndio nikaanza kubadilika.
Okay. Okay, hivi ilikuwa Kongo sehemu gani?
Lubumbashi.
Lubumbashi.
Ndio.
Oh, kumbe Lubumbashi ALIKIBA anakubalika miaka hiyo.
ALIKIBA ni msanii mkubwa sana tena zaidi sana. Sio tu Lubumbashi, Kongo anasikilizwa sana. Ni kwa sababu tu ni mtu ambao ana zile kelele kelele nyingi za mbwembwe mbwembwe hivyo. Kwa hiyo yeye ni mtu ambao ana kibali chake Kongo.
Okay.
Ndio.
Kwa upande wa wanamuziki wanaoimba gospel Kongo, nani ambaye kwa upande wako ni favorite one?
Wakati nimeokoka sasa nikavutiwa, nikaama. Nikachana na ALIKIBA, nikaenda nikaanza kuimba nyimbo za Boni Mwaitege, Christine Shusho.
Kwa huko Tanzania. Nauliza kwa upande wa Kongo.
Okay.
Mwimbaji wa gospel ambaye anakuvutia sana kwa upande wa Kongo ni nani?
Ni wengi. Ni wengi. Kuna Michel Bakenda, kuna Alka Mbumba, kuna Donat Mwanza, kuna Ari Papa, kuna Pastor Johnny Aaron, kuna Moise Mbiye, kuna Pastor Atams, kuna Pastor Lavi. Kwa hiyo ni wengi sana ambao huku bado hawajafika
Sawa sawa. Na kwa hapa Tanzania kwa sasa hivi kwa status ya gospel sasa hivi Tanzania ni wasanii gani ambao wanakubariki hasa?
wote. Kwa sababu style zote zao nazipenda na najifunza vitu vingi kwao. Kwa sababu ya upendo wao wananifanya nijifunze vitu vingi sana kwao. Wote ni wazuri. Kila mtu ana neema yake. Kwa sababu neema ifanane na kila mtu ana kibali chake hivyo.
Okay. Mtumishi, nataka uniambie ghafla ukikutana na msanii ambaye zamani ulikuwa unampenda sana ALIKIBA, kwa sasa ukikutana naye ghafla utamwambia kitu gani?
Naweza kama nikikutana naye ghafla tu, kwa kukutana naye nitaulizwa swali au tunalamkiana tu kawaida.
Sasa ndio umekutana naye, mmepata nafasi labda mmekutana naye wa kuzungumza japo hata dakika 5. Unahisi kwamba neno kubwa ambalo utamsisitiza ni nini?
Nitampongeza, nitamwambia kwa wanavyomuita mfalme wa Bongo Flava. Hiyo jina inamfaa kwa sababu haianzia hapa kwenye kizazi hiki. Zamani huko wakina Professor J, Feruzi, ALIKIBA angali natokota huko. Eko wa moto hivyo hivyo hadi hapa. Umeona? Kwa hiyo ni kitu cha kumpongeza tu, alafu nitamwambia nilikuwa shabiki wake namba 1 zamani, lakini yeah.
Okay. Unaweza kumwalika ibadani.
Fresh anakuja na yeye ananisikia na mimi hawezi jua na mimi naweza kumvutia katika huduma yangu, na mimi pia na yeye amebadilika.
Sasa Kwa kumalizia mtumishi, hivi sasa dunia ipo kwenye mshangao wa baadhi ya taarifa ambazo ziko mtandaoni. Taarifa za mkuu wa kanisa la Katoliki Papa Francis kwamba ametoa kauli ya kwamba mapadri wa kanisa la Katoliki wanaruhusiwa kubariki ndoa za jinsia moja. Ina maana mwanaume kwa mwanaume pindi watahitaji kuoana wanaruhusiwa kwenda katika misa na padri akaruhusiwa kuzibariki. Huko mitandaoni ukisoma comment zilivyo, kuna watu wanalichukulia hilo kiukristo kwa ujumla. Yaani watu wanalichukulia hilo na Ukristo, hawalichukulii na Ukatoliki. Licha kwamba aliyesema ni mkuu wa kanisa la Katoliki, lakini watu wanasema zaidi watu wa madhehebu mengine au imani zingine wanasema kwamba Wakristo wamehalalisha hichi kitu, mkuu wao kasema. Labda kwako kama mtumishi unahisi hichi kitu kiko vipi? Ni cha Ukristo kwa ujumla kisa Papa kasema, aidha ni cha Ukatoliki tu? Na kama ni cha Ukatoliki tu, wewe kama wewe unaweza ukawa na comment gani labda kwa Papa ambaye alitoa kauli hiyo?
Kwangu mimi nikisema kwangu mimi na naweza kusema na kanisa letu la Tanzania Calvary Tabernacle Church, hiyo kitu hatuwezi kukiruhusu kwa sababu sio kitu kizuri. Mwanamke kaumbwa kwa ajili ya mwanaume, mwanaume hajaumbwa kwa ajili ya mwanaume, wala mwanamke hajaumbwa kwa ajili ya mwanamke. Ukisoma maandiko mwanzo, Mungu alimuumba Adamu. Usikia? Akamwona Adamu ni mtu ambaye hawezi kuishi mwenyewe, natakiwa awe na msaidizi. Okay? Alipokuwa na msaidizi ndio akamuumba Eve, mwanamke. Na Adamu alipomwona Eve akasema, wow, huyu anafaa kuwa mke wangu. Hakusema mwanaume awe mwanaume au mwanamke awe mwanaume. Kwa hiyo kile kitu sio kitu kizuri, wala sijakifurahia wala siwezi kukipongeza kwa sababu sio kitu cha kimungu. Yeah.
Okay. Mimi nikushukuru mtumishi kwa muda wako. Tumezungumza kwa dakika nyingi kweli, na naamini kesho pia ni siku nyingine tutaweza kukutana tukazungumza mengine mengi zaidi. Lakini wanaokutazama kupitia TV yetu wangetamani kujua labda nyimbo zako mbili tatu, majina, na labda wajue kwenye mtandao wanakupata kama nani.
Okay, kwenye mtandao wa kijamii napatikana kwa jina la Micro Enoch. Micro Enoch. Ukienda Insta unaandika Micro Enoch utaona picha zangu pale. Ukienda YouTube kuna nyimbo zangu pale nyingi. Kuna nyimbo zaidi ya 4 au 5 naweza kusema ambayo nilifanya na Komando wa Yesu, kuna nyimbo nilifanya na Donat Mwanza, kuna nyimbo yangu mwenyewe ziko pale. Na mwakani hapa kuna kazi tunatarajia kuiachia. Kuna wimbo tutaachia ambao tulifanyia kwenye live recording ilipita hapa tarehe 26 ya mwezi wa 11. Kwa hiyo Januari tunaweza kuanza na hiyo. Tunaweza kuanza na hiyo Januari. Mungu akisaidia matarehe ngapi hapo tu ya mwanzoni mwanzoni tunaweza kuachia hiyo nyimbo. Kwa hiyo nawakaribisha sana wanaotusupport waendelee kutusupport, na kikubwa zaidi waendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Micro Enoch, YouTube, Facebook, Instagram, napatikana hapo. Atakaye nitafuta WhatsApp, namba yangu ni 07 48 31 27 82. Kwa hiyo hapo unanipata. Asante sana, nashukuru. Na kikubwa zaidi, tuendelee kufuatilia wote Mino TV, kipenzi cha wananchi wa Tanzania.
Asante sana.
Je vous invite tous de suivre notre chaîne télévision Mino TV. Que Dieu vous bénisse. C'est toujours Enoch Micro.
Amen.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.